Mtazamaji, hivi sasa tuingie mahakamani ambapo Mahakama Kuu ya Malindi imetoa muda wa siku 14 kwa upande wa mashtaka kumfanyia uchunguzi wa kiakili mhubiri tata Paul Mackenzie na washukiwa wengine 30 kabla ya kuwafungulia mashtaka ya mauaji ya halaiki eneo la Shakahola.
Jaji Thande Mugure pia amekataa ombi la dhamana la mawakili wa utetezi hadi washukiwa hao wakubali.
Taarifa kamili ni katika Mizani ya Haki.
Paul Mackenzie na washukiwa wenzake watafanyiwa uchunguzi wa kiakili kabla ya kuanza rasmi kwa mashtaka. Jaji Mugure Thande ameagiza washukiwa hao 31 kuzuiliwa kwa kipindi cha siku 14 licha ya mawakili kudai walikuwa wakinyimwa chakula.
And the state will, for obvious reasons that we will give in an affidavit, oppose bail at the right time.
Mackenzie anatuhumiwa kushiriki katika mauaji ya mamia ya wafuasi wake ambao miili yao ilipatikana imezikwa katika makaburi huko Shakahola, kaunti ya Kilifi.
Reasons that we will give in an affidavit oppose bail at the right time. And therefore we humbly request that your ladyship defers the question of bail until plea is taken and the criminal jurisdiction of this court is kicked in play.
Kesi hiyo itatajwa mnamo Februari 6 wakati ambapo washukiwa wanatarajiwa kujibu mashtaka. Wakati huo huo, mahakama ya Mumias imempa mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya dhamana ya pesa taslim shilingi 50,000.
The prosecution have not provided compelling reasons to warrant this court to deny the accused bail or bond. I'll proceed to grant the accused bond. I'll maintain the cash bail of 50,000 or bond of 50,000. The accused is hereby advised not to interfere or threaten the prosecution witnesses.
Akifika mbele ya hakimu mkazi Marcela Onyango, Salasya alikanusha mashtaka mawili ya kumshambulia Makunga Isongo ambaye ni mwakilishi wadi pamoja na kuchochea ghasia na kuvuruga amani. Hakimu amepanga kesi hiyo kutajwa Januari 19, kisha kesi hiyo isikilizwe Machi tarehe 12. Kwingineko, jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufaa wakiongozwa na Mohamed Warsame limewashauri wahusika katika kesi ya Kirima kupisha majadiliano na kusuluhisha kesi hiyo nje ya mahakama. Jopo hilo pia limeamua kuwa zaidi ya familia 5,000 kwenye ardhi hiyo yenye mzozo hazitafurushwa. Ruth Wamboi, Darubini.